Tukaongea na wadau mbalimbali, tukafanya utafiti na kuongea na wadau mbalimbali. Lengo letu lilikuwa ni kupata maoni yao kuhusu mambo makubwa mawili. Kwanza, nini chimbuko la tatizo la Bunge Maalum la Katiba? Nini chimbuko la kutofautiana kulikotokea katika Bunge Maalum la Katiba? Sababu zake ni nini? Kwa sababu usipojua chimbuko sio rahisi kutafuta ufumbuzi. La pili tukasema likawa, je, wananchi na wadau mbalimbali wanasema nini uwe utatuzi wa hilo tatizo? Wanasema nini? Wanapendekeza nini? Kwa hiyo utafiti wetu tuko katika harakati za kuandika taarifa, lakini Jukwaa la Katiba likasema tuandae tamko ambalo litatolewa na Jukwaa la Katiba rasmi kwa ufupi. Kwa hiyo tukaandaa hiyo tarehe 17, Jukwaa la Katiba likaitisha waandishi wa habari na kutoa tamko hilo rasmi. Kwa hiyo mimi hapa nitazungumza kwa ufupi hilo tamko limesema nini kuhusu tatizo tulilonao na tulitatue vipi. Kwanza kabisa kuhusu chimbuko. Nini chimbuko la hali ya kutofautiana katika Bunge la Katiba? Kuna masuala matano yanayohusu chimbuko. Kwanza kabisa ni kutozingatia misingi ya rasimu ya katiba iliyowasilishwa na Tume ya Mabadiliko ya Katiba. Hii ni kutokana na maoni ya wadau mbalimbali na wananchi mbalimbali, sio yetu sisi wenyewe tu. Watu wakasema kwa kweli kutofuata, kutozingatia rasimu iliyowasilishwa na Tume ya Katiba ndio moja ya chimbuko. Chimbuko la pili, hali iliyojitokeza ya kubeza na kuiponda rasimu hiyo. Ikiwa ni pamoja na mazingira ya uzinduzi wa bunge hilo. Pamoja na uzinduzi, maana yake kwanza kubadilisha nani aanze kati ya uzinduzi wa rais na uwasilishaji wa rasimu na mwenyekiti wa Warioba. Hiyo ikawa moja, utata ukajitokeza hapo. La pili, uzinduzi wenyewe, ile hotuba ya rais, na wadau wengi wanasema na waendelea kusema kidogo ile sio kidogo, iliegemea msimamo wa chama tawala. Tatu, mazingira ya mjadala katika bunge yaligubikwa na lugha za matusi, lugha za kukebeheana, lugha za kubaguana na lugha za kukasifiana. Nne, kutokana na sababu hizo tatu hapo juu, umoja wa katiba ya wananchi ukawa ikatoka nje ya bunge na kususia vikao. Tano, mapungufu katika sheria ya mabadiliko ya katiba, hususani muundo wa bunge maalum la katiba. Tukafanya katika utafiti wetu tukagundua katika nchi nyingi bunge maalum la katiba linakuwa ni mchanganyiko. Hatuwezi kuwaondoa wanasiasa, Wanakuwepo, lakini wananchi wengine, wadau mbalimbali ndio wanatakiwa wao wengi zaidi. Lakini muundo wa bunge letu ni wanasiasa watupu. Hata wale 201 ukiangalia sehemu kubwa nao ni sehemu ya chama. Kwa hiyo ni wanasiasa. Ni wanasiasa. Kwa hiyo muundo ni moja ya chimbuko la tatizo. Sasa baada ya kuangalia haya masuala matano kama chimbuko, wadau mbalimbali wanasema nini kuhusu utatuzi? Yalitolewa mapendekezo mengi, lakini mimi nitayachukua machache ambayo naona ya muhimu sana kwa mjadala wetu wa leo. La kwanza, kwa mujibu wa sheria ya mabadiliko ya katiba, rasimu ya katiba iliyotokana na maoni ya wananchi haina budi iheshimiwe na ndiyo iwe msingi wa mjadala katika bunge la katiba. Pili, kutokana na maoni ya wadau wengi, ukawa wanashauriwa warudi bungeni kwa misingi hiyo kwamba rasimu ndiyo unakuwa msingi wa mjadala. Tatu, katiba katika kikao maalum cha bunge maalum la katiba, katika kikao kinachokuja ambacho kitaanza kesho kutwa tarehe 5 Agosti, wabunge wote wanashauriwa kuwa na mtazamo mpya ambao ni mtazamo wa kitaifa, na hivyo waachane na mtazamo wa vyama vya siasa na waachane na hali ya lugha zisizofaa za matusi, za kubezana, za kubaguana. Nne, sheria ya ukomo wa tume ya mabadiliko ya katiba irudi ile ya mwaka 2012. Hii ina maana kwamba sheria ya 2012 ilisema wazi kuhusu kipengele cha ukomo wa tume ya mabadiliko ya katiba kwamba tume ya mabadiliko ya katiba itavunjwa baada ya kura za maoni za wananchi. Lakini mabadiliko yaliyoletwa 2014 yanasema tume ya katiba, ya maandalizi ya katiba itavunjwa baada ya kuwasilisha kwenye bunge maalum la katiba. Na si ndio ilivunjwa mara tu baada ya kuwasilisha kwenye Warioba alipowasilisha, siku ya pili tume ikavunjwa. Sasa inashauriwa na wadau wengi kwamba ile sheria ilivyokuwa kipengele kile mwaka 2012 iwe ndiyo msingi katika nchi zote au nyingi. Tume iliyoandaa rasimu ya katiba ndiyo mshauri mkuu, ndiyo mtaalamu wa kulishauri bunge, la katiba. Wao ndio walioandaa, waliokutana na wananchi na wakakaa chini wakaandaa rasimu. Katika kipindi chote cha bunge la katiba, wao ndio wao washauri wakuu. Katika nchi nyingine ndio inakuwa sekretariat ya bunge maalum la katiba. Kwa hiyo sheria irudi. Sita, juhudi ifanywe kukamilisha mchakato wa katiba na kupata katiba mpya kabla ya uchaguzi mkuu wa 2015. Wadau wengi walisema kuna ile vuguvugu la uchaguzi wa 2015 ndio unaleta Changamoto sana kwa wanasiasa. Kwa hiyo juhudi ifanywe, lakini kama itashindikana, basi mchakato uahirishwe kwa misingi kwamba Bunge la Muungano litunge sheria kurekebisha sheria za uchaguzi, na pili kuhakikisha kwamba mchakato unaendelea baada ya uchaguzi. Na utakapoendelea baada ya uchaguzi, Bunge la Katiba liundwe upya, liwe na muundo mpya utakaoachana na kasoro za bunge la sasa. Saba, kama pendekezo mpaka sasa hivi, mpaka juhudi zilizofanywa za kuleta maridhiano na nini naona zimekwama. Kwa sababu zimekwama, mimi ningependekeza pamoja kwamba tarehe 5 wabunge watarudi na bila kuwa na wabunge wa Ukawa, ningeomba wale wanaorudi wachukulie kwamba swala hili ni swala la kitaifa na swala zito kitaifa. Kwa hiyo jambo la kwanza wahakikishe kwamba wajadili, jambo la kwanza wajadili kuhusu uwezekano wa Ukawa kurudi, bunge liendeshe shughuli zake katika hali ya kawaida, katika hali ya kawaida. Kwa hiyo yale mambo ya chimbuko tulioyaona yajadiliwe na marekebisho yafanywe vipi ili Ukawa warudi, ili mchakato na bunge la katiba liweze kuendelea. Lakini Ukawa nje, bunge kuendelea, mimi nina wasiwasi katika misingi ya kitaifa, hilo ni tatizo. Sehemu ya pili ni kwa ufupi tu, najaribu kupanua hili swala. Unajua tumekuwa tunajadili hili katiba yetu kama vile ni swala tu la katiba katika ufinyu wake, katika ufinyu wake. Mimi nijaribu tangu ilipoanza kutolewa rasimu ya kwanza, nilijaribu kuangalia swala moja. Je, kiwango gani katiba, mchakato wetu wa katiba unazingatia misingi ya ujenzi wa demokrasia Tanzania? Tunazungumzia amani, amani kuweza kuwa endelevu na kuweza kuidumisha amani bila kujenga jamii yenye misingi ya demokrasia, tutakuwa tunajidanganya. Misingi ya demokrasia ni ya msingi sana. Sasa mimi nimeangalia huu mchakato umezingatia vipi misingi ya demokrasia. Kwanza, demokrasia katika bara la Afrika na katika eneo letu la maziwa makuu imepitia awamu tatu tangu tupate uhuru. Awamu ya kwanza wa mfumo wa chama kimoja, wakina hayati Nkrumah, Nyerere walisema tunaweza tukajenga demokrasia kwa mfumo wa chama kimoja, wakajitahidi, lakini baadaye ikaonekana kuna ugumu. Awamu ya kwanza hiyo ya ujenzi wa demokrasia, nchi zikapinduliwa, akaja madikteta na kadhalika na kadhalika, lakini Tanzania tulijitahidi pamoja na chama kimoja tukazingatia walao baadhi ya misingi ya demokrasia katika mfumo wa chama kimoja. Awamu ya pili ni hiyo ya sasa, ikaja vuguvugu kwamba sasa tunakuja kujenga demokrasia, democratization tangu mwaka 90 na mpaka sasa, democratization katika misingi ya mfumo wa vyama vingi na mambo mengine, uhuru na kadhalika na kadhalika. Sasa hiyo nayo ina awamu mbili. Awamu ya kwanza mkazo ulikuwa mfumo wa vyama vingi, na kweli nchi karibu zote za Afrika zikaingia kwenye mfumo wa vyama vingi, wakatokana na mfumo wa chama kimoja, wakatokana na udikteta wa serikali za kijeshi, tukaingia kwenye demokrasia ya mfumo wa vyama vingi. Lakini baada ya kupita kipindi cha miaka 10 kuona jinsi demokrasia tulivyojenga chini ya mfumo wa vyama vingi, ikaonekana bado kuna kasoro nyingi, sio kamili. Okay. Kwa hiyo tuingie Tuingie kwenye hatua nyingine. Ndiko ikaja hatua sasa ya kudai marekebisho ya katiba. Burundi wakabadilisha, wapi wakabadilisha, Kenya wamebadilisha, wapi, na sisi ndo tuko kwenye mchakato. Kwa kuzingatia kwamba katiba mpya zitapanua uwanja wa demokrasia. Ilipotolewa rasimu ya kwanza tu, mimi nilipoisoma nikasema ukweli kile kilio cha ujenzi wa demokrasia sasa tumekipata. Nikaandika mimi makala, nafikiri ilichapishwa kwenye Mwananchi kuhusu rasimu ya katiba na ujenzi wa demokrasia, kwamba imezingatia misingi, sio kamili, lakini imezingatia misingi sana ya ujenzi wa demokrasia sana, mambo mengi, ikiwa na pamoja pendekezo la serikali tatu, ikiwa pamoja na pendekezo la serikali tatu limezingatia. Nafikiri sitapata muda wa kusoma maoni. Kuna hapa mwalimu wangu Profesa Sharifu ametoa maoni kwenye maandishi yake, Profesa Kilian wametoa maoni wengi kuonyesha jinsi gani muundo wa serikali tatu ni msingi wa ujenzi wa demokrasia. Kwa hiyo kuiweka nje pendekezo la rasimu ya katiba ya serikali tatu nje ya mjadala wa katiba bungeni ni kurudisha nyuma juhudi zote za kujenga misingi ya nchi yenye demokrasia Tanzania. Asanteni kwa kunisikiliza.
Asante Profesa. Ndugu wajumbe, naomba kutambua uwepo wa makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mzee wetu Mang'ula, popote ulipo, karibu sana. Naomba sasa nimpatie nafasi ndugu Kitila Mkumbo tusaidie. Mjadala ni mkali sana, nini kifanyike? Msiturudishe huko huko tena.
Ndugu mwenyekiti, nashukuru sana. Habari za mchana. Na mimi nachukua nafasi hii kuwashukuru sana viongozi wa UDASA kwa kuweza kunishirikisha kwenye kongamano hili kama moja ya wazungumzaji wa awali. Katika mada yangu nitaongelea vitu vitatu tu. Nitakumbusha kidogo sana kuhusu tulipotoka, nafikiri wengi wameshafanya hivyo. Lakini la pili nitaeleza msingi wangu wa kutathmini huu mchakato na mnato ambao tunao, na mwisho nitatoa mapendekezo yangu namna ya kujinasua hapa tulipo. Tarehe 15 Januari mwaka 2011 tulikuwa na kongamano la kwanza la katiba katika ukumbi huu wa Nkrumah, na mada yetu ambayo tulijadili ilikuwa ni haja na mchakato wa katiba mpya. Wakati huo ndio kwanza rais alikuwa ametoa hotuba ya kuashiria kwamba Chama cha Mapinduzi kilikuwa kinakwenda kubadilika na kukubali kuanza mchakato wa kuandika katiba mpya. Kwa tukaitisha kongamano hilo, na tulikuwa tunajaribu kujibu maswali mawili tu. Moja, je, tunahitaji katiba mpya na kwa nini? Na pili, mchakato gani ufuatwe katika kupata katiba mpya iliyo bora? Hitimisho la kongamano hilo ilikuwa katika maeneo makubwa manne. Moja, tunahitaji katiba mpya kwa sababu za kimchakato na kimaudhui. Kimchakato kwa sababu katiba iliyopo sio matokeo na tunda la ushiriki wa wananchi katika kuiandika. Hiyo ilikuwa ni hitimisho. La pili, tunahitaji katiba mpya kwa sababu pamekuwepo, na hili rais alikiri katika hotuba yake, Na malalamiko mengi kuhusu maudhui ya katiba ya sasa, hasa katika maeneo makubwa manne: tume huru ya uchaguzi, mgombea binafsi au huru, muundo wa muungano na mamlaka ya rais na watawala wengine. Haya ndiyo mambo ambayo yalichambuliwa yakaonekana kwamba ni mambo ambayo yanasumbua katika katiba iliyopo. Kwa hivyo kimchakato na kimaudhui tunahitaji katiba mpya. Tarehe 2 Aprili mwaka 2011 tukaitisha kongamano lingine baada ya serikali kuwa imekwisha kutoa mswada wa kwanza wa mabadiliko ya katiba. Na kongamano hili lilijadili na kuchambua kwa kina sana mswada huo, na liliongozwa na jaji mkuu mstaafu Baribara Samatta na Francis Kiwanga. Hitimisho lake likawa kwamba mswada ule, kwa maneno ya Profesa Shivji, mswada ule ulikuwa na mapungufu mengi mno katika maeneo manne: mapungufu kilugha, kisheria, kimantiki na kisiasa. Kwa hivyo ni muhimu sio tukarekebishwa, ukaacha kabisa na uanze upya. Kweli baada ya kongamano hilo pakatokea mjadala mpana sana mpaka kuishia kule Zanzibar, ile mswada ukawa umechanwa na baadaye process ikaanza upya. Sasa msingi wangu wa tathmini ni nini? Ukisoma ile katika hotuba ambayo mwenyekiti wa tume ya mabadiliko ya katiba alitoa wakati akikabidhi ripoti ya tume kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais wa Zanzibar, alisema hii ni mara ya kwanza kwa nchi yetu kuwashirikisha kwa ukamilifu wananchi katika kutunga katiba ya nchi yao. Nia, na hapo ndio muhimu, ya mchakato huu ni kupata katiba inayokubalika na wananchi. Ili katiba ikubalike na wananchi, ni jambo la msingi maoni yao yapewe uzito unaostahili. Maneno haya aliyasema mbele ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Rais wa Zanzibar. Tunapotathmini mchakato huu na namna kutoka hapo tulipo, tujiulize maswali makubwa matatu. Moja, je, ni kwa kiasi gani mchakato huu bado unakubalika kwa wananchi wengi iwezekanavyo? Kwa sababu tumesema hapo mwanzo kwamba lazima katiba hiyo itokane na wananchi na ikubalike. Pili, ni kwa kiasi gani mchakato huu utazaa mwafaka na maridhiano ya kitaifa? Na mwisho, ni kwa kiasi gani wajumbe wa Bunge Maalum la Katiba wana weledi na umakini wa kufanya kazi waliopewa? Haya ni maswali matatu ya msingi ya kujiuliza ili tujue tuendelee na mchakato huu au kwa kuwa hapajatokea mtu yeyote katika nchi hii na nje ya nchi ya kuwashawishi UKAWA kurudi bungeni kwenda kuandika katiba mpya, na kwa kuwa hajatokea mtu yeyote katika nchi na nje ya nchi, na kwa kuwa Mwalimu Nyerere hatunaye tena, CCM hawajakubali kuachana na sera yao ya serikali mbili, kwa sababu ndio mambo ya msingi. Mambo ya msingi hapa ni kwamba je, CCM wapo tayari kuachana na sera yao ya serikali mbili? Je, UKAWA wapo tayari kurudi bungeni ili wakapitishe muungano wa serikali mbili? Haya ndio mambo ya msingi. Hakuna mpaka dakika hii ambaye ameweza kushawishi makundi mawili. Angekwepo Mwalimu Nyerere, Mungu aendelee kumrehemu, ndiyo peke yake mwaka 91 aliweza kuwashawishi CCM kukubali kuingia katika mfumo wa vyama vingi. Walikataa. Sasa hivi ni nani huyo? Ni nani huyo mwenye uwezo wa kuwashawishi CCM kuachana na sera ya serikali mbili? Na kwenye kitabu Mwalimu Nyerere aliandika vizuri kuhusu serikali mbili na tatu. Yeye mwenyewe utetezi wake mkubwa ilikuwa ni kwamba serikali mbili ni sera ya CCM. Hakusema sana kwamba ni nzuri au ni mbaya, ila ni sera ya CCM. Na Mwalimu Nyerere alikuwa ni mtu wa kushawishika kutokana na evidence. Naamini angekwepo leo, kwa evidence zilizopo Juu ya serikali tatu, tungekuwa tunaongea mambo mengine. Sasa kwa sababu hiyo, kwa kushindwa kushawishi CCM na kushawishi Ukawa, Tundu Lissu kaeleza vizuri hapa kwamba hawatarudi bungeni, na jana alisema. Kwa hiyo hiyo tena sio habari, ni historia tu. Kwa hiyo mchakato huu ni kwamba umeshindwa kuzaa mwafaka na maridhiano ya kitaifa kwa makundi yote muhimu ya kisiasa na kijamii katika nchi yetu. Hiyo ni fact, yani hatuwezi kujadili hilo. Ni kwamba mchakato huu umeshindwa kuleta maridhiano kwa sababu tuna makundi mawili hapa ya kisiasa, na kwa mujibu wa takwimu za mwaka 2010 za uchaguzi, unapoongelea Ukawa unaongelea angalau kwa wakati huo 40% ya watu. Sijui sasa hivi inawezekana wameongezeka au wamepungua. Kwa hiyo ni kundi kubwa, huwezi kulidharau. Pili, kwa maoni yangu mwenyewe, na nitasamehewa katika hili, kwa maoni yangu ni kwamba wajumbe wa Bunge Maalum la Katiba hawana weledi na umakini wa kuandika katiba mpya. Kwa mwenendo ambao tumeona bunge lile kipindi kilichopita, kwa tabia za wajumbe wa lile bunge, hakuna shaka kwamba weledi na umakini wao, hii kazi kwao ni kubwa mno. Ni wazi kwamba tukiendelea kuwabebesha mzigo huu ni kuwaonea. Na weledi unakosekana katika mambo mawili ambayo tunayaona pia katika jamii. Mambo mawili makubwa. Moja ni uwezo mdogo wa kukabiliana na hoja kinzani. Hili ni tatizo ambalo tulilizaa wakati tunaanza mfumo wa vyama vingi. Huko nyuma, wakati wa bunge la chama kimoja, watu walikuwa wanajadiliana kwa hoja. Tulipoanzisha mfumo wa vyama vingi, tukafanya makosa mengi, lakini moja wapo ni kwamba, kwa mfano, siku hizi kwenye shule hakuna debate. Kwa wanasiasa wetu waliopo sio product ya debate. Kwa hiyo uwezo wao wa kujadili, wa kubishana na kuvumilia hoja kinzani ni mdogo mno. Kwa hiyo kila mtu anataka kusikia hoja anayoitaka, anasikiliza sauti yake mwenyewe. Kwa hiyo ni moja. La pili, wale wabunge ni wazi kwamba wameshindwa kabisa kwenda zaidi ya vyama vyao. Yaani uwezo wao ni kufikiria vyama vyao, na hizi ni pande zote mbili, hakuna shaka katika hilo. Kwa hiyo unakuta kwamba tumekwama. Sasa kutokana na haya, mimi mapendekezo yangu ni kama yafuatayo. Moja, mchakato huu hakuna shaka kwamba umekwama, na kwa hali ilivyo kabisa mimi naungana na watu wanaopendekeza mchakato uahirishwe hadi baada ya uchaguzi kwa mihemuko ya kisiasa iliyopo. Lakini pili, pendekezo hilo kama kwa sababu nalisikia sana, litakaporudi, likikubaliwa, tutakaporudi lazima bunge maalum liundwe upya, na hapa lazima sasa wananchi tuamue, kwa sababu tulisarenda mamlaka yetu kwa wanasiasa. Lazima tukubali kwamba lile bunge wanasiasa wawe ni moja ya wadau tu, pengine wasizidi moja ya tatu. Na kwa kweli katika nchi zingine waliandika katiba moja kwa kuinvite wale, kwa kukaribisha. Ukitaka kuwa mjumbe wa bunge la katiba unaomba, unapeleka CV yako inachambuliwa. Lakini pili, watu wote ambao waliomba kuwa wabunge wa kuandika katiba walipewa masharti mengi, lakini moja ya sharti ni kwamba uchaguzi ujao hutagombea. Sasa huwezi, kwa hiyo unajiona huwezi kuwa na watu ambao wanagombea mwaka kesho kwenda kwa wabunge, madiwani na kadhalika, na uraisi, wanaitumia bunge letu kujiuza, ni ngumu. La pili, Sasa ili tufike hapo tufanye mambo gani? Mambo yafuatayo na mimi nayapendekeza. Moja, rais wetu aendelee kuhimizwa ili atumie mamlaka ya kisheria. Wanasheria watasaidia ili ifike mahala lile bunge alisitishe ama alivunje. Na kwa uzoefu uliopo, huyu rais tuliye naye ni rais ambaye anasikiliza na kwa kweli anahimizika. Inawezekana tukiendelea kupiga hizi kelele akasikia akalifanya hilo. Na mimi asiogope, mpaka hapa alipo amefanikiwa sana. Ni rais wa kwanza kuanzisha mchakato huu. Kwa hiyo amekwisha kujenga legacy. Kama ni swala la legacy analo, ametusaidia sana. Kuna mambo ambayo ilikuwa kama ni mzimu katika nchi hii, sasa hivi tunayajadili. Kwa hiyo ameshafanikiwa, sio lazima afike mwisho, wengine wanaweza kaendelea. La pili, hilo linaweza likawa gumu kwa nchi hii. Sisi tunawahimiza wenzetu ambao ni wanasheria waangalie upenyo wa kisheria ili kusimamisha mchakato huu, ikiwemo kutafsiri mamlaka ya bunge maalum la katiba, kwa sababu tuna ubishani mkubwa juu ya mamlaka ya bunge maalum la katiba. Na mimi maoni yangu ni kwamba swala hapa sio kurekebisha, sio maana ya kurekebisha, kuboresha au nini. Issue kubwa hapa, unaboresha nini? Unarekebisha nini? Hiyo ndio jambo la msingi. Kwa sababu katika swala la serikali tatu kuna mambo mengi ya kurekebisha. Mambo mengi kabisa. Serikali tatu kama zilivyo, namaliza. Okay, asante sana. Serikali tatu kama zilivyo, mimi binafsi sikubaliana nayo kama zilivyo, kwa sababu mimi ni muumini wa muungano. Nataka muungano imara. Hiyo ndio starting point. Lakini muungano imara, huwezi kuwa na muungano imara katika mazingira ambayo unakuwa na serikali ya Tanganyika imara. Haiwezekani. Ni kama Uingereza, ndio maana England ni ipo tu. Kwa hiyo kama ni serikali tatu lazima tukubaliane tuna serikali tatu imara ya muungano, halafu serikali mbili hizi legelege. Hiyo ni muhimu. Kwa hiyo ninachotaka kusema ni kwamba rasimu hii sio msaafu, inaboresheka. Issue inaboresha nini ndio muhimu. La tatu, tufanye marekebisho ya 15 katika katiba yetu. Hii katiba iliyopo imeshafanya marekebisho mara 14. Tufanye marekebisho ya 15 ili tuangalie mambo ya kawaida tu ambayo yanalalamikiwa: tume huru ya uchaguzi, kuruhusu mgombea binafsi na kuruhusu watu kukatisha carpet, kwa maana ya mbunge anaweza akahama akaenda chama kingine bila kupoteza ubunge wake, ili kukomesha ubabe wa vyama vya siasa. Tuangalie kwa mfano katika nchi ambayo 65% ya wapiga kura wapo chini ya miaka 40. Katika nchi ambayo tafiti zinaonyesha za tume ya Warioba kwamba watu 54.5% walitaka umri wa kugombea urais ushushwe. Kwa hiyo ni mambo ambayo ya kuangalia. Utafanyaje kuwa na ubaguzi wa kiumri katika mazingira hayo? Watu wengi wapo chini ya miaka 40, watu wengi wanataka umri ushushwe. Kwa nini uendelee kuwa na ubaguzi wa kiumri katika kugombea? Hapa swala sio sifa, swala ni haki ya kugombea. La mwisho ni swala la muungano ambalo nimeligusia kidogo. Tumekuwa tukiishi kwa hisia kwa muda mrefu kwamba Watanzania wanaotaka muungano. Hiyo ndio hisia tulizonazo. Hakuna ushahidi wowote katika hilo. Haupo ushahidi wa kisayansi, ni hisia tu kwamba Watanzania wanataka muungano. Lakini yaliyojitokeza wakati wa ukusanyaji maoni hasa upande wa Zanzibar inaonyesha wazi kwamba kuna haja ya kulitazama hilo, na lazima tuwape sasa nafasi wananchi wa nchi hii kuamua wanataka muungano, na kama wanataka muungano wa namna gani, muungano imara au legelege. Hii lazima wafanye uamuzi. Na haya mambo sio mageni. Sasa hizi tunapoangalia Scotland wanapiga kura ya maoni mwisho wa mwaka huu kuamua waendelee kuwa sehemu ya Uingereza au la. Kwa Wazanzibari pia wapewe nafasi ya kuamua kwenda kuwa sehemu ya muungano au la, isiwe mzimu. Hitimisho langu ni kwamba nchi zote za Kiafrika zilizoandika katiba mpya ziliandika katiba mpya, walianza na mapambano ya fikra. Bahati mbaya mapambano ya fikra ya kuzaa katiba, wakaingia katika mapambano ya ubabe. Baada ya ubabe walipochoka wakachoshana, ndo wakarudi kukaa.
La pili, nchi nyingi za Kiafrika zilizoandika katiba mpya ziliandika katiba mpya baada ya chama tawala kutolewa madarakani. Sisi tulidhani kwamba, na bado tunaamini kwamba tuna fursa ya kuandika katiba mpya kutumia mapambano ya fikra bila kuingia katika mapambano ya ubabe. Na mimi nawasihi wana CCM, bado mna nafasi ya kuongoza mchakato wa kuandika katiba mpya. Mkifanikiwa kusimamia mchakato huu, mnaweza mkaenda kukaa madarakani kwa muda mrefu ujao. Mkishindwa kama mnavyoelekea kushindwa, naamini uhai wenu madarakani ni mdogo. Kwa hiyo kwa kweli ni kwa faida, mimi binafsi, mimi ni mchambuzi tu, namalizia, ni kwa faida ya Chama cha Mapinduzi yenyewe kuhakikisha kwamba jambo hili linafanikiwa. Likishindwa, it is at their own peril. Mungu awabariki.
Asante ndugu Mkumbo. Sasa wachangiaji wakuu tumeshawapa muda. Sasa ni wakati wa uchangiaji wa ujumla wa nini kifanyike wakati Bunge Maalum la Katiba litakaporejea Dodoma wiki ijayo. Naomba kwanza kutangaza utaratibu. Kuna walioomba kuchangia, alafu kuna nafasi nimetenga kwa wale ambao hawajaomba. Sasa naomba kwanza kutambua kuwepo kwa Watanzania toka Zanzibar. Naomba msimame. Sasa katika hao walio, tutawapa wawili tu nafasi ya kuzungumza dakika 10 10 tu. Tuanze na ndugu Omari Zuberi mwenye microphone. Omari Zuberi.
Habari za jioni. Assalamu alaikum. Natokea Zanzibar, naitwa Omar Zuberi. Nimeambiwa nizungumze machache kwa dakika 10 hapa. Nimeambiwa nizungumze kwa dakika 10, lakini nigusie nini kifanyike ili au nichukue na hii. Naanza tena upya. Asalamu alaykum. Okay. Natokea Zanzibar, lakini kwa ajili ya kuja kujadili leo nini kifanyike ili tuweze kupata katiba mpya. Napenda nichukue fursa hii kuwashukuru wote walioandaa hili kongamano ili kuwapa fursa wa Tanzania kuweza kuelewa. Sasa kwa vile natoka Zanzibar, naamini Kiswahili changu kitakuwa cha pwani kama walivyo watu wa pwani eneo la bara. Kwa hiyo nipende kuzungumzia historia kidogo tu, halafu tena tutaendelea. Zanzibar iko tofauti na bara, mfahamu hilo. Sasa wakati iko tofauti na bara, tofauti yetu labda nimkosoe kidogo tu Dr. Mkumbo, Profesa Mkumbo kidogo tu, kwamba anasema Wazanzibari tumefika pahala tunahitaji tuulizwe kama je, huu muungano tunautaka ama hatuutaki. Sasa Wazanzibari Kuna watu toka asili kabla huu muungano haujakuwepo, kwa maana kulikuwa na mapinduzi. Sasa kabla ya hapo mapinduzi yalifanyika kule tarehe 12 Januari 1964. Lakini kulikuwa na katiba iliyotolewa tarehe 5 mwezi wa Disemba 1963, ambayo katiba hiyo ndiyo iliyopelekewa kupata uhuru Zanzibar. Ibara 32 kifungu kidogo cha kwanza cha katiba hiyo kinasema hivi: Zanzibar itakuwa na kiongozi mkuu wa Zanzibar atakuwa anaitwa Sultani. Na katiba hiyo ilitungwa Lancaster House, sura ya 3 ya katiba hiyo. Sasa watafiti, nendeni mkafanye utafiti huo mkaiangalie. Ibara ya 77 katika sura ya 5 inasema tena, sultani huyo huyo ambaye alikuwa ni mtawala toka mwaka 1800 na nafikiri na alikomea kunako miaka ya 25 hapo 1825 alipohamia Zanzibar, alifikia pale Mtoni. Kwa hiyo wakaendelea wajukuu zake, tukatawaliwa na wafalme 11. Sasa ilipofikia kutungwa katiba ile pale Zanzibar, ina maana ilikuwa inamruhusu nani? Yeye na familia yake waendelee kuwa wafalme pale Zanzibar, ndo maana yake. Na wale waliotoka hapa Waafro Shirazi walipokwenda kule kwenda kutunga katiba hiyo, sijui walikuwa wapi mpaka leo wengine tunajiuliza. Katiba ile haikuhojiwa, na ndiyo sababu, kwa sababu mfalme sasa atamteua waziri mkuu, na akafanya hivyo, ndio iliyopelekea mapinduzi. Kwa hiyo sisi tuliozaliwa juzi, uhuru wetu hasa kupitia mapinduzi, kwa sababu hatukumuona mfalme kabisa, hatukumuona mfalme sisi. Na kama ingelikuwepo tungelikuwa tushamcharaza mapanga zamani, hatukuwa, kwa sababu hatuna mambo hayo. Sasa nataka niseme mapinduzi ndiyo yaliyotukomboa sisi, yakatufanya sisi leo tupo hapa University of Dar es Salaam tunasema, tuna uhuru wa kusema, lakini muungano ndio uliotulinda mpaka tukawa leo. Ndo maana yake tumekuwa tuna uwezo wa kusema kwa muungano, tunakumbuka tuna uwezo wa kuwekeza kwa muungano huku. Sasa ndugu Mkumbo, ukija Zanzibar ukituuliza kwamba tunatakiwa tuulizwe tunautaka au hatuutaki, basi cha kwanza kabla maprofesa mkija kule mje mtuletee faida za muungano kwanza, mziorozeshe zote na matatizo yatakayotukuta tukeshauondoa muungano, mtueleze. Wanasiasa leo, wanasiasa wa leo hawa wanakuja na hoja tu, tunautaka we hatuutaki. Kuna wengine walifika pahala hata ule mswada wenyewe nini ile wa mwanzo walichana, tushasema hapa. Sasa unakwenda kuchana, unajadili Utanzania. Utanzania ni muungano. Nchi hizi zilizokuwa hazina nani, nchi za kuungaunga, katiba zake hazitakiwi kuchezewa chezewa. Kwa hiyo Zanzibar tumegawika makundi mawili. Hoja yangu ya hiyo rasimu yenyewe, kuna watu wanaeleza kwamba tujadili hii rasimu, wanataka lazima tujadili rasimu. Hatukutoa na kwamba rasimu ndo maoni ya Watanzania, si ndio? Tukiwemo sina sisi. Na kuthibitishieni kwamba rasimu hii hatukutoa maoni Wazanzibari kwenye rasimu hii. Na sio mimi nayesema hivyo. Anayesema hivyo ni Mheshimiwa Warioba na tume yake. Nendeni mkaangalie kitabu kile cheusi cha takwimu kile. Kitabu kile cha takwimu kile. Ukurasa siukumbuki wangapi, lakini maoni ya Wazanzibari yaliandikwa mule kwa takwimu na kwa hesabu hasa imo mle. Watu wote waliohojiwa walikuwa kama ni 40 na ngapi elfu, lakini kile kitabu chenyewe cha takwimu kinaonyesha moja kwa moja kwamba hatukutoa maoni haya. Sasa kwa hiyo hoja ya kwamba kitabu hichi ni maoni ya wananchi Wazanzibari, hatukutoa maoni haya. Wazanzibari tulitoa maoni mawili. Kulikuwa kuna kundi moja lilikuwa linataka Zanzibar huru yenye mamlaka kamili, kama utakuwepo huo muungano basi uwe wa mkataba. Kundi moja hilo. Na kundi la pili Kundi la pili lilikuwa walitaka serikali mbili kama ilivyokuwa sasa, labda iboreshwe. Sasa makundi haya ya vyama haya ni makundi ya vyama. Hapakuwa na kundi la Chadema, hawakutia mkono wao pale. Kwa Zanzibar hawatii mkono kwa sababu. Kwa hiyo hakukuwa na maoni ya vyama vingine hivi kama NCCR cha nini, hatukuwa na. Sasa ukitizama takwimu, ukitizama rasimu iko tofauti. Sasa tutafutiwe jawabu la kwamba je, Zanzibar yale mawazo tuliyoyatoa yepi yafutwe na yepi yabakishwe? Hatukutaka tatu. Hatukutaka tatu kabisa. Tulikuwa na mchakato, waliotaka mbili, kuna waliotaka Zanzibar huru yenye mamlaka kamili. Akina sisi wengine hatufahamu nini manake. Hatufahamu Zanzibar huru, hatufahamu. Kwa hiyo nyinyi ambao mna graduate labda mtuambie tu Zanzibar huru yenye mamlaka kamili inakuwa vipi? Kwa hiyo hiyo ndo hali ilivyo. Kwa maana hiyo mkituletea Zanzibar kuja kuulizwa, tutajibu hivyo hivyo. Hivyo hivyo. Hatutofauti. Sasa namalizia kwa kusema sasa nini kifanyike sasa? Si shauri wanaotaka kutoka ndani ya bunge kwamba ndo ni washauri mie kwamba arudi. Si shauri. Kwa nini si shauri? Nimekutuma mzee Wasira. Nimekupa kazi mimi mwananchi, mimi ndo mwajiri wako. Unatoka. Kapambane. Na kama ilikuwa kutoka, walikuwa wabunge wa Zanzibar walikuwa watoke kwa sababu maoni yao mule hayamo. Kama kutoka tuna work out kwa sababu maoni ya Wazanzibari mule hayamo. Ilikuwa tutoke sisi kwanza. Sasa tushawishiwe ili turejee, lakini hatukufanya hivyo. Kuna baadhi wameingia, baadhi wametoka, lakini ndivyo ilivyo. Sasa mtakapotuletea mchakato mwingine, kama watakuwa hawataki kushirikishwa wanasiasa, basi uchaguzi kama tulivyofanya mabaraza ya katiba yale, kama tulivyofanya mabaraza ya katiba, basi ndivyo tufanye uchaguzi wa kutafuta wabunge wa bunge la katiba. Tusitafute wanasiasa, watatupeleka katika misimamo yao ya msingi ya vyama vyao. Uletwe mitaani tujadili. Baada ya kusema hayo, nikuombeni, nikushukuruni sana, asante sana kwa kunisikiliza.
Asante sana ndugu Zuberi. Sasa naomba nimkaribishe Mtanzania mwingine toka Zanzibar, ndugu Mnyaa.
Asante. Habari za jioni.
Ndugu
Mimi kwanza nishukuru kupata hii nafasi na nashukuru UDASA kuandaa kitu kama hiki. Sitokuwa na maneno mengi, lakini na mambo mawili nataka kama ufafanuzi kwa mtoa mada wa pili ndugu yangu Wasira, halafu na moja kwa Profesa Mpangala. Nilikusudia nifanye hivyo tu kwa ufupi, halafu floor mwenyekiti ataongoza floor yake. Ili la alilosema ndugu yetu Wasira kwamba haya mambo yanazungumzika na tukiwa mle ndani ya bunge, na kwamba Alitoa mifano kwamba mara mbili tumeshatoka tukaenda Ikulu, na ni kweli, na mimi nilikuwemo, na baada ya kuzungumza tukapata ufumbuzi kwamba CCM hawana matatizo katika kuzungumza, turudi kule. Mimi ufafanuzi nataka niutoe mdogo kwa hili kwamba hizo mara mbili tulizotoka ni baada ya wao wanaojiita walio wengi CCM ndani ya bunge kukataa kata kata hoja zetu na hazikuweza kuzungumzika na tukapata suluhu kule. Kwa hivyo suluhu ilipatikana na tumshukuru Mheshimiwa Rais katika ule mchakato wa mabadiliko ya katiba. Baada ya kwenda kule ndiyo yeye alipata suluhu, na suluhu ilipatikana baada ya kufanikiwa baadhi ya matakwa yetu tuliyoyakotaka, na mengine yalipofafanuliwa tukashindwa yale baadhi, lakini ile komsi komsa ikapatikana win-win situation, ndio tukarudi. Kwa hivyo sio kweli kwamba tukirudi kule ndani ya bunge kwamba wao CCM siku zote wako wakarimu na wanalotaka wanaweza tukaweza tukawafikiana kwa kurudi huko. Hilo la kwanza. Lakini la pili, naomba ninukuu katika hii rasimu, ninukuu ibara ya kwanza ibara ndogo ya pili inayosema hivi: Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni shirikisho la kidemokrasia linalofuata mfumo wa vyama vingi vya siasa, usawa wa binadamu, kujitegemea, utawala wa sheria, kuheshimu haki za binadamu na lisilofungamana na dini. Kwa maana ya tafsiri hiyo, tunachotaka kutengeneza hiyo katiba ambayo kwa kufuata hii rasimu, hiyo katiba ambayo tunataka kuitengeneza iheshimu mfumo wa vyama vingi. Ndio maana ya definition hii. Wanapokaa wenzetu wakasema serikali tatu, serikali mbili ndio sera ya CCM, wakalazimisha lazima twende kwa sera ya serikali mbili, tunawakumbusha ni mfumo wa vyama vingi, definition inayotekana. Ingekuwa ni hivyo basi mimi niliyetaka mkataba nisingekubali rasimu hii kama alivyosema ndugu yangu Zuberi hapa leo, lakini nimeacha matakwa yangu ya kichama nikakubali ya rasimu na kutaka kurekebisha yaliyomo ndani ya rasimu. Kwa hivyo yoyote anayeng'ang'ania mfumo ule ule alionao yeye kwa kuona ndio sahihi, ndio maana tunasema wanakataa rasimu hii. Hilo la pili ambalo nitaka kulitoa ufafanuzi kwa ndugu yangu Wasira. Lakini jengine ambalo nipongeze sana utafiti wa kina Profesa Mpangala, waliozungumza ni sahihi na kubaliana nayo, isipokuwa katika mapendekezo yako mambo mmeacha ambayo ni muhimu kuyajumuisha katika mapendekezo yenu. Katika mapendekezo yote 5 kwa 6 mliotoa, kwa hiyo ilikuwa ifike stage pahali mseme kwamba makubaliano ya muungano ya 1964 haikuwa siri. Na isitoshe hata hizo nchi zilizoendelea classified document baada ya miaka 50 zinakuwa wazi. Sasa basi, kupatikana kwa Article of Union original ile iliyopo kopi ya Zanzibar na kopi iliyokaa bara zikajadiliwa, si jambo la haramu, ilikuwa lipatikane. Kufichwa kwake kuna siri gani inayofichwa? Ilikuwa liwe ni moja katika ya pendekezo. Lakini la pili, samahani kidogo namalizia. Pendekezo jingine ambalo nilipata liingizwe humu kwamba hivi sasa tunaelekea Afrika ya Mashariki, muungano wa Afrika Mashariki, na kuna mipango mpaka muungano wa kisiasa katika Afrika Mashariki. Hivi sasa katika mfumo wa serikali mbili, Zanzibar tuna malalamiko lukuki katika kuingia katika Afrika Mashariki na mambo yanavyokwenda katika Mashariki. Kuna mambo ambayo si ya muungano lakini yanazungumzwa katika mfumo wa Afrika Mashariki. Mfumo wa serikali tatu ndio mfumo ambao ungetupelekea kuingia Katika Jumuiya ya Afrika Mashariki iliyo sawa, ikiwa huku kuna Tanganyika kama ni legelege kama vipi, na huku kama kuna Zanzibar, lakini kuwe na Jamhuri ya Muungano, hapo tungetenda haki katika mfumo wa unaohitaji wa Jumuiya ya Afrika Mashariki tunayotaka. Asanteni sana.
Asante ndugu Mnyaa. Naomba nafasi ya mwisho kwa ndugu kutoka Zanzibar, ndugu Ali Hassani Hamisi.
Asante sana ndugu mwenyekiti. Nimepata bahati mbaya, nimepata temperature kidogo, nusura nisishiriki, lakini nimeona nishiriki hivyo hivyo. Jina langu Ali Hassan Khamis, mimi ni retired district commissioner kutoka Zanzibar. Ninachotaka kukizungumza mimi ni kwamba hivi sasa hivi nchi yetu, wananchi wote kwa ujumla, hakuna asiyetaka katiba mpya. Kila mmoja anataka katiba, lakini tunapishana pahali padogo tu kwamba pengine wengine wanataka hivi, wengine wanataka lile, lakini sote kwa ujumla tunataka katiba mpya. Napenda kuchukua nafasi hii adhimu kabisa kabisa kumshukuru Rais Kikwete kwa kulibariki hilo na akateua tume na baadaye akafanya mazungumzo mbalimbali na viongozi wa vyama vya siasa kwa ajili ya kulirekebisha hilo. Mchakato umeendelea mpaka hapa ulipofika, unakwenda vizuri, lakini kumekuwa na kukwama kwa mchakato huu. Kuna kitu kunaitwa Ukawa. Kwa kweli mimi sipendi kulitamka neno hili Ukawa kwa sababu hali exist. Hichi kitu kinachoitwa Ukawa haki exist kisheria. Hichi ni kitu ambacho kimeundwa tu, au Tanzania One nacho vile vile haki exist kisheria. Sasa mimi sipendi kutamka vitu hivyo. Napenda niseme kwamba yote haya yaliyozungumzwa yana mantiki yake, lakini ndugu wajumbe, tulipokuwa tunalizingatia hili, hakuna mahala pa kuweza kulitatua tatizo hili isipokuwa katika bunge. Bunge la Katiba ndio mahala pekee ambapo tunaweza tukatatua tatizo hili. Tukikutana tukasema tunaweza, tukitoka tukiwalk out, haisaidii kitu, au hatuwezi kulifikisha swala hili mahala ambapo tutalizungumza mitaani swala hili la katiba mpya. Hatuwezi. Tutakapozungumza ni ndani ya bunge. Kwa hivyo mimi naungana na wale wote wenye fikra sahihi za kuwaomba wenzetu walioasi katika bunge la katiba warejee tukazungumze hili kitu. Kukizungumza nje ya uwanja ni sasa na mpira uliotoka nje ya uwanja alafu ukaenda ukapiga ukaingia goli upande wa pili, itakuwa si goli hilo. Zaidi ya hayo, niwapongeze wale wote wanaokusanya fikra mbalimbali kwa ajili ya kupatikana katiba mpya. Na ni mimi mategemeo yangu kwamba sisi sote wa Tanzania tuzike tofauti zetu kwa ajili ya kupata katiba mpya ya nchi yetu. Kwa vile nimesema kidogo nimepata temperature, nilikuwa na mengi ya kusema, lakini wito wangu ndio huo, na ni mategemeo yangu kwamba Watanzania wale wabunge tuliowapa kazi ya kufanya katiba hii, turejee sote katika bunge la katiba tukafanye katiba mpya. Vinginevyo, kinyume cha hayo, hatutaweza kupata katiba mpya mitaani. Asanteni sana.
Asante